Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu Kilimo Hub Group, leo tupo kijiji cha Mlanda, kata ya Namuhula, halmashauri ya wilaya ya Bunda, na tupo kwa mkulima wetu ambaye kila siku huwa tunajitahidi kumshauri na kufata taratibu zote za kitaalamu hasa kwenye kilimo hiki cha tikiti. Na hapa kilimo hiki anatumia umwagiliaji, na kwa sababu tuko jirani na ziwa na hili ni ziwa Victoria, kwa hiyo mkulima huyu ameamua kuitumia hii mali ipasavyo ili kusudi iweze kumpatia pesa. Hapa ameangalia njia rahisi kwake ya umwagiliaji, na hii ni njia ya mifereji. Njia ya mifereji ni kati ya njia rahisi zaidi kwa mkulima mdogo ambaye hana uwezo. Na hapa amejitahidi kulainisha shamba vizuri kwa maana ya kuliandaa shamba, lakini pia amejitahidi kufata nafasi ambazo zinatakiwa kwa ajili ya tikiti. Kama unavyoweza kuona, mstari na mstari ameweka mita 2, lakini mche na mche kaweka mita 1, na ndivyo inavyotakiwa kwenye haya matikiti ili yaweze kukupa matunda makubwa yanayotakiwa. Ni lazima uweke nafasi nzuri. Lakini kitu kingine ambacho amefanya cha msingi mno ni wakati wa kuchimba mashimo alijitahidi kuweka samadi. Kwa nini ni muhimu kuweka samadi kwenye tikiti maji? Kwanza, hii ardhi ni ardhi ya mfinyanzi na matikiti yana mzizi mkuu. Sasa kama hukuweka samadi, ina maana unatakiwa uchimbe shimo. Ukishachimba lile shimo, ule udongo wa juu na samadi uchanganye. Ukishachanganya ili kusudi sasa ardhi iwe laini, ili ule mzizi wa tikiti uweze kupenya kiurahisi. Baada ya kuweka samadi, inatakiwa siku matikiti yanavyoota ndani ya wiki moja unatakiwa uweke mbolea. Mbolea tunazoweka tikiti ikiwa bado ndogo ni zile zenye kiwango kikubwa cha phosphorus, kwa maana ya dapu, microbe ya kupandia na nyingine nyingi ambazo zina kiwango kikubwa cha phosphorus. Kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye mara tu baada ya mmea kuota, ina maana tikiti zikiwa bado ndogo, unatakiwa upige dawa ya wadudu. Kwa nini tunashauri namna hiyo? Tunashauri namna hiyo kwa sababu kuna wadudu wanaitwa sota au cutworm. Wale wadudu huwa wanaonekana usiku, lakini mchana huwezi kuwaona. Wale wadudu huwa wanakata miche hasa ikiwa bado michanga. Kwa hiyo wanavokata ile miche inavyokatwa, ina maana inapungua, idadi ya miche inapungua shambani. Kama ulipanda miche 4,000, ina maana haitakuwa tena 4,000. Na bahati mbaya sana, zao la tikiti ni zao la biashara na ni zao la bustani. Kwa hiyo miche inatakiwa iende yote kwa pamoja ili kusudi wakati unakuja kutoa matunda yawe na size moja, ili yawe na thamani kwa muuzaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kupulizia dawa ya wadudu mara tu miche inapoota. Lakini baada ya siku 14, yani zile miche inavyotoa lile jani la tatu, inatakiwa uanze kupiga dawa za ukungu na booster kulingana na maelekezo ya mtengenezaji. Lakini baada ya kuweka ile dapu, baada ya siku 21 inatakiwa uweke mbolea za kukuzia. Mbolea za kukuzia tunaweka ni zile mbolea ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya mazao ya bustani, ikiwemo ya Lavira Nitrabo lakini na Kalisibo. Hizo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kukuzia mazao ya bustani. Hata formula zake ziko tofauti kidogo na NPK zingine. Lakini baada ya hapo, baada ya kuweka hiyo ya kukuzia, unatakiwa ukae wiki 2 tena au siku 15 uweke tena mbolea ya kuzalishia kwa maana ya keni. Ina maana tuna imani tikiti yako inapokuja kufikia siku ya 45 itakuwa imeshaanza kutambaa na kuanza kutoa maua. Kama hii tikiti ina siku 45, ndio maana unaona imeshaanza na kutoa maua. Kwa hiyo ilipofikia hapa inatakiwa uweke kani, kwa sababu kani huwa inahamasisha kutoa maua na kuanza kubeba watoto, na ndio maana wakulima wengi wanaita ni mbolea ya kubebeshea. Lakini inapofika siku ya 60 Tuna imani tikiti zako zitakuwa zina watoto. Kwa hiyo wale watoto utaangalia sasa namna hali ya tikiti zako zinavyoenda. Kama unaona zinaenda taratibu, unaweza ukaongeza tena kani kwa ajili ya kutanua yale matunda ambayo tayari yamo shambani. Ina maana inapofikisha siku ya 60, kwa wewe mkulima ambaye unalima tikiti kwenye sehemu za joto, kawaida tikiti zinakaa miezi 2.5 shambani, yaani siku 75 zinakuwa zimeshakomaa. Kwa hiyo zinapokuwa zimefika siku 60, yani miezi 2, ukiongeza tukani kidogo, ina maana yale matunda yanatanuka. Yanapotanuka, ikikaribia ikifika siku ya 70 unaacha kabisa kumwagilia ili kusudi juisi ianze kujitengeneza. Lakini kwa wale ambao wanalima sehemu za baridi kali, kwa mfano nyanda za juu kusini, tikiti huwa inachukua miezi 3 mpaka 3.5, yani siku 90 mpaka 105 ndo zinakuwa zimesha komaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hizi kanuni ili kusudi sasa wewe mkulima unaelima kibiashara, pesa yako unayoiwekeza pale kwenye mradi wa kilimo cha tikiti ziweze kurudi. Lakini mradi wako uwe na thamani kwa wanunuzi. Mnunuzi akifika shambani kwenye shamba kama hili, akikuta tikiti zako ni kubwa kubwa, zote zina size moja, ni rahisi zaidi kukupa bei wewe unayoitaka. Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, tunaweza tukaongea vitu vingi sana kuhusiana na kilimo cha tikiti, lakini kama una swali au haujaelewa, unaweza ukatupigia simu namba 0622 98 58 81 na sisi tuko tayari kukuhudumia. Hii namba pia inapatikana WhatsApp kwa wale wenye simu janja. Lakini tunaweza tukakukumbusha usisahau kulike, kusubscribe, lakini na kugonga ile alama ya kengele kwa maana ya notification, ili kusudi uwe unapata taarifa kila tunapoingiza video za mafunzo ya namna hii. Na video hizi zinaingizwa kila tunapandisha kila wiki. Kila Jumamosi au Jumapili lazima tupandishe video ya mafunzo ya namna hii. Karibuni sana, tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono. Bonyeza pale. Bonyeza.